Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda na kukaribisha sana uweze kuungana nasi, na katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia nitakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Nikukumbushe mpendwa msikilizaji na mtazamaji ya kwamba tupo katika somo la tano katika robo ya nne ya mwaka 2024, na leo katika somo la tano tena tutaangalia ushahidi wa Wasamaria. Ya ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungulia kwa ombi somo letu. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, Mwokozi wetu, wewe ambaye ni mkombozi na mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakuhimidi na kukusifu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa sababu wewe siku zote, wakati wote ni mwema kwetu. Kwa namna ya pekee tunapoendelea katika somo la robo hii, katika mada hizi zilizomo katika Injili ya Yohana, tusaidie kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kuelewa ushahidi unaothibitisha jinsi ulivyo Masihi kwetu na jinsi unavyoweza kumkomboa kila mmoja wetu. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na pamoja nasi twaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kuweza kutufungulia kwa ombi kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Labda kabla hatujaanza kipindi chetu, Mchungaji Mika na Mchungaji Tuvako, tuchukue fursa hii ya kuweza kumshukuru. Naona leo hapa mnatumia vifaa hivi stendi maalum kabisa kwa ajili ya simu.
Amina.
Ya labda tuchukue fursa hii kumshukuru. Huyu ni mfuatiliaji mzuri sana wa vipindi vyetu hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia.
Naam.
Kwa hiyo ameona vyema basi atupatie, nadhani mimi wiki ijayo nitaanza kutumia cha kwangu kile.
Amina.
Amina.
Tukushukuru sana Dr. nadhani yuko pamoja nasi anatufuatilia hapa, maana ni kawaida yake. Dr. Ima kutoka katika taini asasi, tunasema asasi ya Ona Eye Care ambayo inajihusisha na masuala mazima ya matibabu ya macho. Asante sana kwa kutujali na tuwe tunatumia vifaa hivi hapa ambavyo vinaonekana kwa uzuri kabisa hapa, stendi maalum kwa ajili ya simu janja zetu.
Amina.
Asante sana. Basi moja kwa moja Mchungaji Mika, twende katika somo letu na Mchungaji Tuvako kwa tayari tulikuwa tumeshapata ombi. Ningependa Mchungaji Mika utukumbushe japo kwa ufupi somo la nne, nini hasa ambacho tulijifunza kabla ya kwenda katika somo hili la tano. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, nadhani hata mimi nimefurahia sana hii kitu.
Ndio.
Naifurahia. Daktari Ima abarikiwe tu.
Ndio.
Amina. Amina.
Tunafurahi zaidi pia kwamba anakuwa nasi kwenye miongozo hii.
Ndio.
Juma lililopita tulikuwa na kichwa kilichokuwa kinasema mashahidi wa Kristo kama Masihi.
Amina.
Na kwa kweli tulikumbushwa kwamba pamoja na kwamba viko vingi vinavyomshuhudia, yaani unazungumzia maneno yake, ishara zile alizokuwa amezitenda, baba yake, na pamoja na vingine.
No, no.
Tuliwatazama watu saba.
Ndio.
Ndio.
Yaani tunazungumzia Yohana Mbatizaji, tunazungumzia Nikodemo, tunazungumzia wale wanafunzi waliokuwa kwa Yohana, yaani Yohana mwenyewe mwandishi wa Injili, kama anavyojiita mwanafunzi mwingine.
Ndio.
Na alafu Yohana nani Andrea, tukamwona Petro, tukamwona Nathanaeli.
Ndio, ndio.
Kwa kweli kutoka kwa hawa tuliwaona jinsi ambavyo ama kupitia kwa mahubiri ya Yohana au kupitia kwa mwaliko au kwa mwito wa Yesu au kuzungumza na Yesu, waliguswa kumtamka Yesu bayana kwamba yeye ni Masihi.
Ndio.
Amina.
Na hiyo ikatupa changamoto na sisi kwamba tunao wajibu wa kuwasaidia wengine kujua kwamba Yesu ni Masihi.
Asante sana, asante sana Mchungaji Mika kwa kutupatia mrejesho wa kile ambacho tulijifunza juma lililopita. Mchungaji Tuvako, twende moja kwa moja katika somo hili la tano la ushahidi wa Wasamaria. Nini ambacho tutakiangalia hapo katika somo la tano? Karibu.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Nashukuru kwamba mchungaji Mika ametukumbusha tulipotoka katika somo lile la 4 na somo la 5 linapoingia sasa na huu ushahidi wa Wasamaria, linaanza kwa fungu la kukariri ambalo lipo kwenye Yohana sura ya 4 aya 42 ambayo inasema, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini.
Naam, naam. Naam.
Na wakaendelea wakasema, si kwa sababu ya maneno yako tu. Anasema maana sisi tumesikia Sisi wenyewe tumesikia. Na wakamaliza kwa kusema, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Sasa unaona jinsi ambavyo hawa wanapoingia katika kutoa kauli hii ni Wasamaria. Tutawaona kwa undani kisa kitakapotufikisha hapo, kulingana na sura ya 4 ambayo kwa kweli kwa upana ndiyo tutakayoitazama katika mjadala wetu wa leo. Wasamaria ni nani? Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunaangalia, ni kulingana na mwongozo wetu, ni wale ambao walitokana na mchanganyiko kati ya Wayahudi na Waashuru au watu wa mataifa mengine ambao waliwekwa katika sehemu ya ufalme ule wa kaskazini baada ya yule mfalme Tiglath-Pileser kufanya utekaji mwaka wa 722 kabla ya Kristo.
Ndio.
Na hivyo tutaliona hilo pia, namna ambavyo waliibuka hawa Samaria na kuwa na nafasi, lakini hasa leo tutaona jamii sasa ikikutana na Yesu.
Ndio.
Lakini la pili ambalo tutaliangalia ni lile ambalo linapelekana na mazingira usuli au uhasama uliokuwepo kati ya Wayahudi na Wasamaria. Na nimeona mambo matatu ambayo yanadokezwa katika somo letu la juma hili ambayo yanachangia katika utofauti kati ya hawa wawili. La kwanza lilikuwa tu jinsi ambavyo kutokana na kuchanganya Uyahudi na umataifa au upagani, walionekana kwamba hawakuwa katika kiwango sahihi cha Wayahudi wanaomcha Mungu. Hiyo ilipelekana na imani pia ambayo ilikuwa imechanganyika na upagani. La pili ya kwamba kwa namna ya pekee uzao huo wa Samaria, licha ya kuonekana wamepungua katika imani, tunaona matokeo haya yanapokuja ya uhasama, ya kwamba walikuwa na ibada za zisizoelekea kwa Mungu zote zimechanganyika nusu huku nusu kule, na wakawa na hekalu lao kule Gerizimu, na mlima Gerizimu ulikuwa sehemu hiyo ya ufalme wa kaskazini. Na lakini hili la tatu na la mwisho, kuna mtu anatajwa anaitwa John Hyrcanus ambaye alikuwa kiongozi wa Kiyahudi ambao mwaka 128 kabla ya Kristo alibomoa lile hekalu la Wasamaria. Hili nalo wanahistoria wanaongeza kueleza haya kwamba liliongeza uhasama uliokuwepo kati ya Wayahudi na Wasamaria. Sasa kwa kuzingatia haya yote, tunapomuona Bwana Yesu leo akioneshwa na ushahidi huu wa Wasamaria, kwa kweli tunaona jinsi ambavyo licha ya kwamba walikuwa wana mwingiliano pungufu, walikuwa na biashara bado zinaendelea, lakini mahusiano yaliyo dhaifu sana.
Ndio.
Na hivyo tunamuonaje Kristo katika mazingira kama haya? Ndilo somo la leo.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kutupatia kwa mtupo wa jicho kile ambacho tutakiangalia katika somo hili la tano. Mchungaji Mika, hebu tugeuzie kibao swala la utume sasa, na kuna tofauti gani hasa napozungumzia tofauti za kimawazo, tofauti za kimazingira, kiuchumi, kitamaduni na hata pia kijamii ambazo zinaweza kuzuia utekelezwaji katika swala zima la utume? Hizi tofauti zikoje? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Nadhani somo letu la leo linatupatia nafasi ya kuitazama kwa mtazamo huo.
Ndio.
Kwa mara nyingine tena Yohana kama anavyojitokeza zaidi, anapenda kumkutanisha Yesu na mtu mmoja mmoja. Na leo kisa chetu kinaanzia hapo.
Ndio.
Yohana sura ya 4, naweza kusoma aya zile 4 za kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, kwenye mabano, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Aya ya 4, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Mwenyekiti, kisa cha mwanamke Msamaria katika kisima cha Samaria
Ndio.
kina wenda moja ya visa vilivyojadiliwa sana.
Yeah.
Lakini basi kuna vidokezo vinavyoanza kutuonyesha. Pastor alikuwa ameanza kugusa kwamba tunashughulika na Wasamaria
Ndio.
hao ambao ni mchanganyiko, ama kutokana na Na mchanganyiko wale walioletwa na hao Waashuri, ama kutokana na Wayahudi wachache waliobaki pia kuoana na wale ambao hawakuwa Wayahudi.
Na wale hawakuwa Wayahudi, yes.
Inaonekana miaka 136 baadaye hata kule Yuda kulifanyika hivyo hivyo.
Yeah.
Nao si wenzao wale waliiga baada ya watu kuchukuliwa mateka na wale watekaji wao nao wakachanganya.
Mm. Mm.
Lakini basi tunatazama Samaria, watu ambao wana mchanganyiko huo. Wako wengine ni Wayahudi, wako wengine ni wa mataifa mengine, wameoana wengine. Basi wako hapo. Pastor ametuambia wana hekalu lao na si hekalu lao tu, wana namna yao ya kuabudu ambayo ni mchanganyiko.
Ndio.
Ndio. Mm. Mm.
Hii ni mchanganyiko kweli. Tulikuwa jeshini, tulikuwa tunaimba wimbo kwamba mchanganyo mchanganyo Bwana Yesu kakataa. Sasa hawa walikuwa wanachanganya nusu nusu kwa nusu.
Mm.
Kwa hiyo Wayahudi waliwachukia sana kwa ajili hiyo, kwa sababu ya aina ya dini yao, walikuwa wanaona ni dini ambayo sio. Ndio maana hata Wayahudi walipokuwa wanataka kujenga hekalu na ni kujenga kuta wakati ule, Wasamaria walipotaka kusaidia Wayahudi walikataa.
Mhm.
Lakini pia Wasamaria nao walianza kuwa tabu katika kuzuia ujenzi.
Mm.
Kwa hiyo uhasama ule ulikuwa umezidi sana.
Ndio.
Kwa sababu tunatazama utamaduni, moja ya vitu ambavyo vinajitokeza hapa ni jinsi pia walivyotazama si Myahudi tu, lakini pia na mwanamke.
Mm.
Mhm.
Mwanamke katika zama hizi, katika maeneo haya hathaminiki. Wapo watu walioamini kwa ajili ya utawa wao au kuwa na hali ya kulinda utakatifu wao, hukupaswa kuongea na mwanamke hadharani.
Mm.
Hata kama ni mke wako
Ndio.
Mhm.
Mm.
hata kama ni binti yako. Nisoma mahala fulani kwamba kama ilitokea anakuja mbele hivi, kama ni leo unachukua simu yako, nafanya kama unaangalia kitu ili mradi apite. Kwa hiyo watu wanafanya vituko kama yule mmoja alikuwa anamkwepa mwenzake, kumbe huku betri imedondoka. Mwenzake
Anajidai anaongea na simu.
sasa akamwambia samahani, naona betri imedondoka. Njia ya kumwambia ninaelewa unachofanya.
Kwamba huna mawasiliano yote yanaendelea hapo.
Kwa hiyo uhasama wao ulikuwa mkubwa, hata kama walionekana kufanya biashara pamoja.
Mhm. Mm.
Yesu anatamkwa katika aya hizi kwamba anaamua kutoka Yudea kwenda Galilaya.
Ndio.
Na kwa mujibu wa Yohana, sababu inayomfanya atoke ni kwamba inaonekana anavuta wanafunzi wengi kuliko Yohana.
Mm.
Ambacho labda Yohana hajasema ni kwamba anamchukua hata wanafunzi wa Yohana.
Yesu, yes. Mm.
Na misomo iliyopita pastor alikuwa anasema Yohana wala hata hakulalamika. Alisema tu yeye hana budi kuzidi bali mimi kupungua. Kwa hiyo kiukweli Yohana hana shida, ila wanafunzi wa Yohana wana shida, wanakuwa kama wanataka kupigana kumpambania mwalimu wao.
Naam.
Kwa hiyo hawaioni vizuri sana. Yaani ni kama vile nasema sasa katika ule ubinadamu wa kawaida.
Mm.
Lakini pia chuki dhidi ya Wayahudi wenyewe, wale viongozi wa dini.
Mm.
Mm.
Yesu alipoona kwamba inaweza kuanzisha shida na kukwamisha kazi yake, akaona ni vizuri aondoke Yudea aende Galilaya.
Mm.
Na hasa kwa sababu si kwamba anakwepa tu, lakini ni kwamba muda wake haujafika.
Mm.
Na kwa Yesu anaanza safari bila shaka na wanafunzi wake. Si mwendo mdogo, naonekana ni umbali, hatutajiwi kwamba aliondoka saa ngapi, lakini tunatajiwa kwamba alifika mahala hapa tunapojadili leo akiwa amechoka.
Ndio.
Swala ni njia. Iko njia ndefu ambayo unapita karibu na Yordani, au na kama unazunguka Yordani ni mbali, Perea, na kwa ajili ya kulinda ile hali ya utawa, watu wale Wayahudi hasa walipenda wazunguke ile, kwa sababu njia ya mkato ni kupita Samaria.
Perea. Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Yohana anatamka hapa kwamba Yesu hana budi kupita Samaria.
Mm.
Swali ni kwamba kwa nini Nini maana ya hana budi? Huenda mtu angefikiri kwa haraka, mwenyekiti, kwamba Yesu
Anatafuta tu shortcut.
anatafuta mkato, yani ameona ngoja nijichoshe, ambalo labda pia sio baya kihivyo. Ila kama hiyo tundu ingekuwa sababu, huenda wangesema anapita kujitia unajisi bila sababu.
Yeah.
Maana anapita katikati ya nchi ambayo kwa rabi kama yeye rabi, na hapa swala ni ushahidi juu ya urabi wake
Ni najisi.
Ndio.
au masihi wake. Lakini neno hili lina maana pana, hana budi kupita. Yesu ameona utume,
Amina.
Amina.
ana kazi pale, ana kazi ya kufanya na kwa hiyo anapita, ana kazi na huyu mwanamke Msamaria ambaye tutamzungumza, lakini ana kazi na Wasamaria.
Amina. Mm.
Na unajua hapa nadhani Yohana anataka kutukumbusha mapema kwamba kwa sababu ya uungu wake
Mm-hmm.
Ndio.
ndio maana aliweza kuona hivyo.
Ndio.
Maana vinginevyo wewe hujafika usingeweza kuwa umeona. Lakini kwa kuona akawa ameona, amemwona yule mwanamama na akaona kwamba apite katika njia ile. Njia ambayo ingeonekana kwa vyote vile ingeweza kumtia unajisi kwa tafsiri ile ya pale. Yohana ana jitihada ya kutuonyesha kwamba Yesu ni Masihi, ni Mungu, lakini pia hapa ametaka atuonyeshe kwamba Yesu ni mwanadamu.
Ndio. Mm.
Ametembea na ni umbali, anafika saa 6. Nimetumia hiyo kwa sababu ilikuwa ni mchana, saa 6.
Ndio.
Hata hapa nadhani ametaja
Ametumia hiyo.
karibu na lile shamba ambako Yakobo, kumbe hiyo itatamkwa basi mbele, lakini ametembea akafika akiwa anaonekana kwamba amechoka, amefika katika kisima cha Samaria.
Ndio.
Labda ni kaze vitu viwili vitatu, mwenyekiti.
Naam. Naam.
Hizi tamaduni kama wangezishikilia, utaona utamaduni au huu uhasama uliopo kati ya Wayahudi na Wasamaria ulitosha kufanya, kwa sababu mtu hatataka kuchangamana nao, kuwanyima fursa ya kupeleka Injili. Si hiyo tu, mawasiliano pia kwa swala la kijinsia. Hii namna ya ubaguzi wa watu wa jinsi ya ke na ya kiume ingeweza kuwa pia kikwazo kwa kuwafikishia ule ujumbe, kwa sababu wamejiwekea vile vikwazo. Swali ambalo tunajiuliza leo ni kwamba katika mazingira yetu ya leo ya kupeleka utume, ni wapi ambapo ni vitu gani ambavyo vinaweza kukwamisha? Kuna sehemu ambazo labda wana vita vya wenyewe kwa wenyewe vya kikabila, huwezi kwenda kwa sababu ya hiyo. Sijajua, lakini nafikiri pia unapoenda kwenye mazingira ya dini tofauti tofauti
Ndio.
Ndio.
unahitaji uangalifu, hasa unapochanganyika na watu wa jinsi tofauti.
Sana. Mm-hmm.
Kwa vyovyote vile Yesu hakuwa mzembe wala mvivu katika suala hili.
Mm-hmm.
Alikuwa mwangalifu, lakini alikuwa na utume. Kuna nyakati ambazo inabidi zile kuta zivunjwe ili wale watu wa Mungu wapate nafasi ya kukutana na Yesu, pata ujumbe ule ambao Bwana anao kwa ajili yao.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mimi nadhani tunapotafakari somo hili tunapata ujasiri kwamba Yesu aliweza kwenda kupita njia hiyo kwa ajili ya wale watu.
Mm.
Na Yesu amevunja beria nyingi.
Mm-hmm.
Ndio, ndio.
Yo, Yesu alitoka mbinguni akaja huku. Napiga picha.
Mm-hmm.
Na hizi sisi tulikuwa najisi kuliko Wasamaria.
Mm-hmm.
Lakini alikuja akavaa mwili. Na mtu angeweza kusema huu mwili wa kibinadamu utakunajisi.
Mm.
Lakini alishuka akaja ili tuokolewe. Kwa kuna nyakati kama inaonekana hiyo ndio itakuwa kizuizi, tutafute Mungu atuonyeshe njia juu ya namna ya kupita katikati ya Samaria.
Mm.
Naam.
Amina.
Asante sana, asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Tuvako, wiki chache zilizopita, wiki kadhaa tuliangalia kisa cha Nikodemo. Na kama ilivyokuwa kwa Nikodemo, Bwana Yesu anaelekeza nini hasa kwa yule mwanamke Msamaria, ambapo tayari hapa Mchungaji Mika ameanza kumgusia yule mwanamke Msamaria.
Mm.
Kuna Nikodemo hapo na hebu tumwangalie mwanamke Msamaria. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru sana mwenyekiti, ninaguswa kuona mtiririko na mnyororo wa somo letu la leo.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaona jinsi ambavyo mipaka hii inaweza kuzuia. Nikawa mchungaji Mika alipokuwa akizungumza nikakumbuka jinsi ambavyo Kwa jamii ya Kibantu, katika tamaduni nyingi au niseme tamaduni za Kiafrika, ni vigumu mtu mwanamume kuzungumza na mama mkwe, mama mkwe kuzungumza na mkamwana, tunaita.
Ndio.
Yaani mawasiliano yale ambayo yangepaswa kuwa tu ya heshima katika jamii, tamaduni zinaweza kuwa zimeweka mipaka.
Ndio.
Sasa kama nina ujumbe wa wokovu nifanyeje? Mambo kama hayo nadhani yanakuja katika mazingira hayo ambapo unafanyaje kupita katika ile mipaka ambayo imeweza kuwa imewekwa. Mingine tunaiongeza wenyewe, mambo ya siasa hayo, mambo ya elimu, watu wanatofautiana uwezo wa kiuchumi, mambo hayo yanaweza kusababisha wakati mwingine mipaka isiyo na sababu katika kufikiana. Sasa unapomwangalia Bwana Yesu anapomfikia huyu mwanamke katika kisima, katika Yohana sura ya 4 ile, tena nirejee pale katika kusoma aya zifuatazo. Naomba nisome aya 7 hadi ya 15. Anaposema hivi, Yohana sura ya 4 tunayoitazama leo. Akaja mwanamke Msamaria, hiyo saa 6 hapo, Bwana Yesu akiwa pale kisimani.
Ndio.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Aya ya 9 anasema, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Imewekwa katika mabano. Aya ya 10, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Ndio.
Mambo kadhaa, mwenyekiti, ninayaona katika kukutana kwa Bwana Yesu na huyu mwanamke Msamaria. La kwanza ni namna ambavyo wanakutana katika saa ambayo si kawaida ya wanawake kwenda kuteka maji, hata katika mazingira yale ya Mashariki ya Kati, jua linapowaka la utosini. Na waandishi wengi, wanazuoni wanakubaliana kwamba inaonekana alikuwa anaepuka kuwa na wanawake wengine, pengine hata kutetwa kulingana na kile ambacho anakuja baadaye kudhihirishiwa na Bwana Yesu, na yeye mwenyewe kukiri mwenendo wake ulivyokuwa. Hivyo ilikuwa salama kwake. Nilipenda mwongozo wetu mahali pengine unapodokeza, na hasa mwandishi mmoja ambaye alituongoza katika miongozo miwili iliyopita akifafanua akisema watu hujificha kwenye giza kama Nikodemu, lakini huyu mwanamke alijificha kwenye jua kali.
Ndio.
Tofauti kubwa. Bwana Yesu anakutana naye katika hali yake, na hivi kile Bwana Yesu anachokitazama kwa huyu mwanamke, anamsikiliza pale alipo kwanza. Mwanamke anaulizwa atende tendo la ukarimu, na mwanamke badala ya kutenda tendo la ukarimu anaanza kuepuka kulingana na yale mazingira ya mipaka tuliyoyazungumzia hivi punde. Na hivyo Bwana anapotamka anataka kuamsha kitu ambacho katika ukurasa wa 59 wa mwongozo wetu, mjumbe wa Mungu Ellen White anasema ombi hilo la kufanyiwa ukarimu lingeweza kukataliwa, lakini imani huamsha imani.
Naam.
Hivyo Bwana alikuwa anahitaji kuiamsha imani kwa kutaka atende tendo la ukarimu.
Lakini jambo lingine mwenyekiti naliona pale ni hili ya kwamba kama ambavyo Nikodemu alikuja akiepuka hali ya kukubali kwake kutokujua, mwanamke huyu anaepuka kuondolewa ujuzi wake juu ya tofauti alionayo kama mwanamke Msamaria na huyu Myahudi. Na hivyo anasema mimi siwezi kumtendea tendo jema Myahudi. Na kama ilivyokuwa kawaida, kama ambavyo tumetaja hapa hivi punde, tofauti yao ilizuia namna ya kutendeana mema ambayo ingeibua hali za uhusiano wa kawaida tu, hata wa kawaida wa kijamii. Na hivyo niende jambo la tatu au la nne naweza kulitaja hapa. Tofauti zinazotajwa kati ya hawa wawili, umetaja juu ya Nikodemu na tunaongelea juu ya mwanamke Msamaria, ni hili pia ya kwamba huyu Nikodemu alikuwa msomi mheshimiwa katika jamii ya Kiyahudi.
Naam.
Mwanamke Msamaria alikuwa katika mtindo wa maisha duni, mwanamke mwenye kiwango cha chini hata kimaadili. Tofauti kubwa sana. Lakini kwa nini hii tofauti inatajwa hapa ambayo tunapaswa kuitazama pia? Bwana Yesu anapenda na kufikia watu wa rika na aina zote za jamii, wasomi na watu wa chini, watu wenye uwezo kiuchumi na watu wanaofikirika ni wakada iduni katika jamii husika.
Ndio.
Anafikia wote. Sasa namna ninachokiona hapa mwanamke anakifanya ndicho ambacho pia Nikodemu alikifanya. Bwana Yesu anapozungumzia, kwa mfano kule nyuma tuliona Nikodemu katika sura ya 3, Bwana Yesu anamwambia yapasa uzaliwe upya. Nikodemu anasema, naingiaje kwenye tumbo la mama na kuzaliwa tena? Anaepuka ukweli ambao Kristo anataka kuweka wa kiroho.
Ndio.
Lakini kwa mwanamke anasema huna cha kuchotea maji. Hivyo nimalizie kusema hili mwenyekiti, ya kwamba Bwana Yesu alikuwa anafanya kila anachoweza kuepuka ubishani, kufikisha ujumbe mioyoni mwa wale watu, kwa Nikodemu zamani hapo nyuma, lakini hapa sasa kwa mwanamke Msamaria.
Naam, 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 naam.
Na hivyo anafikisha ujumbe ya kwamba yeye ndiye anayeweza kutoa maji ya uzima yanayokidhi hitaji la kiroho la hata huyu mwanamke na wote wanaokuja kumwamini. Kristo ana maji ya uzima, na hivyo mwanamke anajifunza kupitia kwa kile kilichokuwa halisi, fundisho la kiroho kwamba Kristo yuko pale kwa ajili ya kukidhi hitaji la kiroho.
Asante sana, asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa kwa huyu mwanamke Msamaria. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea tena tutaweza kuendelea na kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Endelea kubaki nasi. Asante sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji kuungana nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na tunaendelea na kipindi hiki, Mchungaji Mika. Tunajifunza nini hasa tangu wakati wa Agano la Kale kuhusu kusudio la Mungu kuwapa watu wake maji ya uzima? Msikia Mchungaji Tuvako akieleza maji ya uzima kwa yule mwanamke pale kisimani. Haya maji ya uzima. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, nimefurahi pastor alivyolinganisha, hasa alivyokuwa anamlinganisha Nikodemo na huyu mwanamke ambaye hajatajwa jina.
Ndio.
Wakati mwingine sio ya kuwa muhimu hivyo, lakini basi ni muhimu maana yuko na Bwana Yesu. Anawalinganisha na inatupa picha pana.
Ndio.
Napenda tena nikaze kwamba napenda Yohana anavyomleta Yesu kwenye hili swala zima. Yesu amechoka. Kama unadhani Yesu hakuwa binadamu, basi alichoka. Yesu anaona kiu.
Yeah.
Nadhani pia hoja ya saa 6
Mm.
pamoja na kufafanua kwamba mwanamke anaenda kisimani muda usio wa kawaida,
Mhm.
Mhm.
kwa upande mwingine inaonyesha pia kwamba ni Yesu ni halali kwake kusema ana kiu, kwa sababu ametembea juani, amechoka,
Mhm.
Ndio, ndio.
Mhm.
na kwamba amechoka ni ushahidi unapatikana wanafunzi
Mm.
wameenda mjini kununua chakula. Na kwa hiyo Yesu anaketi pale kama ambavyo pastor amezungumza, anamwambia mama, na unaona kama wanavutana mwanzoni. Nilipenda namna hii ya Yesu ya kuingiza ujumbe.
Mhm.
Naam.
Anaanzia mazingira yaliyopo yanayoeleweka.
Mhm.
Mara zote nakumbuka juu ya kisa ambacho huenda nimekisema mara nyingi juu ya yule mtu aliyeenda kufanya uinjilisti wa vitabu,
Mhm.
akawa anaingia nyumba ambayo haifunguliki mlango.
Ndio.
Akafanya njia rahisi tu, akauliza watu ana nini, akaambia mfugaji mzuri sana, daktari wa mifugo. Akawaambia nitaenda. Na alipofika anaanza tu kumwambia Dokta fulani bin fulani, nimepata taarifa eneo hili lote hakuna daktari bora wa mifugo kama wewe.
Mhm. Amina.
Yule bwana akatabasamu, ambaye alisema hatabasamu afungulii mtu, na akamwambia ungependa kuona mifugo yangu?
Mhm.
Na akaingia. Na aliingia, wakatembezana pale, na baadaye wanasema ye mwenyewe ndo alimwambia karibu ndani. Akamuingiza na afu akamwambia, hebu niambie na wewe una nini sasa?
Mhm.
Kazi imesharahisishwa.
Mm.
Amina.
Nilifurahi kwamba sijui ni juma lililopita lile, mhubiri aliyekuwa anahubiri kwenye viwanja vya Jamhuri alitukumbusha kwamba unapopeleka utume basi sasa usijaribu kujifunza mazingira,
Ndio. Mm. Ndio.
Ndio, ndio, ndio.
tafuta pa kuanzia, na Yesu ameanzia hapo.
Mm.
Yeah.
Nipe maji. Haonekani kama anaigiza kwa sababu kweli amechoka na ni jua kali na kiu.
Mm.
Kwa hiyo usiwe msanii, tafuta lakini kitu ambacho ukifanya kitalinki, kitatengeneza, kitafungua mlango wa kuzungumza. Na sasa unaona wamevutana juu ya maji,
Ndio, ndio.
na Yesu anaingiza swala la maji ya uzima, na mama anamshangaa. Mtu mmoja alisema waliamini kwamba maji ya uzima ni maji ya chemchemi kwa sababu yanabubujika, bila shaka ya kuna mkono wa Mungu pale ndani,
Mm.
Ndio. Mm.
yanatoka kwa Mungu.
Mhm.
Na sasa somo sehemu nao nipatie mwenyekiti, ili mama anamwambia Yesu, nipe maji hayo,
Ndio.
Mhm.
Mhm.
unipe maji hayo. Lakini Ezekiel 36 fungu la 25
Mhm.
ambayo iko kwenye mwongozo wetu naweza kuisoma, kuna maneno haya: nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu,
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Mhm.
Naam.
Ezekieli anaandika juu ya ahadi ya Mungu ya kuwatoa Israeli utumwani, lakini inaonekana ni pana zaidi, na moja ya vitu anavyoviambatanisha katika maelezo katika sura hii ni hiyo ya kusema atawanyunyizia maji safi.
Mhm. Mhm.
Mm.
Maelezo yanayofuata yanaweza kupa picha ya haraka.
Mhm.
Nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nitawapa moyo mpya.
Mhm.
Naam.
Utaona kwamba ingawa anazungumzia maji, lakini anayazungumza kwa lugha ambayo ni kama ya mfano,
Ndio.
Ndio.
kuzungumza juu ya kuwatakasa. Wamekuwa huko, wamechanganyika na mataifa, bila shaka wana tabia walizorithi. Unajua watu waliotoka Misri walikuwa wameathiriwa kwa namna hiyo.
Mm.
Natoa tu mfano. Kwa hiyo anapozungumza kwamba akiwatoa utumwani walikotawanyika atawasafisha, inatupa picha. Lakini nilivutiwa na fungu moja ambalo liko katika Mambo ya Walawi 14 mstari wa 52, na ningeomba mwenyekiti niisome hii
Naam.
sababu inazungumza juu ya utakaso. Mambo ya Walawi sura ya 14 aya ile ya 52 anatumia maneno haya, anasema naye ataitakasa hiyo nyumba kwa damu ya ndege na kwa maji ya mtoni na kwa huyo ndege aliye hai na kwa mti wa mwerezi na kwa hisopo na kwa sufu nyekundu.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Kwa utaona kwamba Biblia si haitumii kwa anazungumza juu ya kusafisha, lakini anazungumza kusafisha kwa damu na kwa maji.
Mhm.
Kwa hiyo matumizi ya maji na kusafisha vimetumika vikiashiria juu ya agano ambalo Yesu anakusudia kulifanya na watu wake, ambayo ni agano linalohusiana, na ndio maana utaona katika Ezekiel tuliyosoma anafika mahala pa kusema watatunza amri zake, atawapa moyo safi.
Mm. Mhm. Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo kwa maana nyingine, ingawa Yesu hapa anazungumza juu ya kumpa huyu mama maji ambayo ni maji ya uzima, hazungumzii maji ya kawaida,
Mhm. Mhm.
Ndio.
anazungumza juu ya hitaji lake la kiroho.
Mhm.
Na ndiyo maana utaona anatengeneza njia haraka, nafasi inapopatikana
Mm.
anaingiza hoja yake haraka.
Mhm.
Ngoja nione, nilitaka kukaza wazo hapa la muhimu sana. Labda Yohana 4 mstari wa 16.
Mhm.
Yohana 4:16 anasema Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa.
Ndio. Mhm.
Ndio.
Yule mwanamke baada ya kuona hitaji la yale maji,
Mm.
Yesu anamwambia kamuite mumeo.
Mhm.
Moja ya utata na ule mipaka katika kisa hiki ni kwamba Yesu Rabi, Yesu mwanaume yuko peke yake na huyu mwanamama katika kisima, na anazungumza naye na amefika kugusa mambo ya ndani.
Mhm.
Kwa hiyo kitaratibu kabisa alipaswa anapozungumza naye hayo mume wake awepo.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo ni kama anayemwambia kwamba unajua sielewi vizuri, lakini kama huyu mama alikuwa ni ana hawa tunaita wafanya kazi wa mahusiano ya kimwili au
Aha. Biashara ya
wanaofanya biashara labda ya miili yao. Nilikuwa natafuta neno ambalo linaweza ikaja karibu kidogo.
mm.
Kama ni hivyo, moja ya vitu vya ajabu vya huyu mama, unajua yuko ana ujasiri.
Sana.
Unaona anavyomuuliza Yesu.
Mm.
Haikuwa kawaida sana.
Ndio, ndio.
Ni kiasi kwamba anauliza, ama wewe mwanaume tena Myahudi unaniomba mimi maji tena mwanamke?
Mhm.
Utaona ujasiri wanao. Kwa hiyo unaweza ukafikiri kama yule mwanamama labda alijaribu kufikiri huenda amepata mteja wa haraka.
Mm.
Kwa maneno haya ya Yesu anamrudisha kuelewa kwamba hii biashara kumbe ni tofauti kabisa.
Yeah.
Maana anamwambia nenda muite mume wako.
Mhm.
Unajua, ingawa tunazungumza juu ya Yesu kuwa na mwanamke Msamaria pale mwenyewe kisimani, bado tunakumbushwa kwamba sisi usije ukaenda kufanya uinjilisti na mtu wa jinsi tofauti ukiwa mwenyewe.
Mhm.
Ndio.
Inaweza kutosha kufunga milango ya ile kazi.
Mm.
Ni vizuri ufuate taratibu zile, na ni kwa ajili hiyo ndio maana Yesu anamwambia nenda kamuite mumeo.
Mumeo. Mm.
Na yule mama kwa bahati mbaya haraka sana anaanza kujibu kwamba sina mume, na anataka maana Yesu ameshageuza tayari mjadala mzima kutoka kwenye maji ya kisimani imeenda kwenye mambo ya kiroho, na anaanza kumwelekeza kwenye shida ya dhambi yake ambayo Yesu asiposhughulika nayo, ili aweze kupokea karama ya Mungu lazima afanye matengenezo, aguswe maisha yake, aone udhaifu wake, ndipo apate hiki ambacho Yesu anataka kufanya.
Mhm. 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 Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Ni kweli kwamba tunahitaji kuzungumza na watu kwa kutumia ustaarabu, yani tutumie lugha ya kistaarabu, lakini pamoja na ustaarabu wote lazima huo ustaarabu utusaidie kumsaidia mtu kuona hali yake ya kumhitaji Mwokozi, hali yake ya dhambi na jinsi ambavyo ni Yesu tu anayeweza kumsaidia.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Usije ukawa mstaarabu mpaka ukawa unamwambia hakuna shida tu, hakuna shida, mpaka akafia hapo.
Mm.
Hiyo ni hatari, na Yesu alifanya hivyo. Kwa hiyo maji yanayozungumzwa hapa ni maji ya uzima. Nilikuwa nimetamani niseme, unajua kwenye Yohana 7 wakati wa makambi kuna siku Yesu alisimama.
Ndio. Naam.
Alisimama kwa siku, yale makambi yalikuwa yanafanywa siku 7, siku ya 8 ni ya mwisho.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio.
Katika siku 7 walikuwa wanaenda wanachota maji kwenye kisima kile cha Siloamu, wanakuja wanamimina kwenye madhabahu kama njia ya kuwakumbusha kwamba Yesu aliwapa maji walipokuwa jangwani, walipokuwa na kiu.
Yeah.
Lakini siku ile ya mwisho Yesu alisimama. Siku hiyo sio ya kambi, maana zimeisha. Alisimama na akawaambia kwamba yeyote aliye na kiu aje achote maji ya uzima anywe. Anawaelekeza kwake.
Amen.
Yaani anawaambia sasa muda wa kielelezo umeisha, kinachozungumzwa hapa ni wokovu wenu. Kwa hiyo katika somo hili Yesu anachozungumza ni kwamba lipo hitaji la uzima, na huo uzima na utakaso ambao Yesu anazungumza unapatikana kupitia kwa damu yake, kupitia kwa agano lile, kwa kumruhusu afanye hivyo.
Mm. Mm.
Na hiki ndicho anachotanguliza hapa kwa huyu mwanamama.
Mm.
Naam. Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa kabisa ya tumeweza kujifunza kuhusiana na hayo maji ya uzima. Mchungaji Tuvako,
Naam.
huyu mama yule pale kisimani alikuwa anatamani sana kufahamu huyu Yesu ni nani, na ni kwa namna gani sasa Yesu alijitambulisha kwake. Nataka tueleze namna alivyojitambulisha kwake Yesu huyu mwanamke Msamaria, na hii inatufundisha nini sasa sisi? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Baada ya kufikishwa katika hali ya kubadilishiwa hoja, na anaona kabisa ya kwamba alipotaka kwenda sipo, na anamtambua huyu anayezungumza naye ya kwamba si wa kawaida.
Naam, naam.
Hiyo shauku ilikuwa dhahiri. Sasa ni nani? Na ndipo sasa tusome katika sura ile ya 4 ya Yohana aya ya 16 hadi 26. Tusome tu kile kisehemu, si kirefu, kinasema maneno yafuatayo. Aya 16, Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa.
Ndio.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye yule uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Huku ni kukiri kuliko na msisitizo. Halafu anaendelea katika aya ile ya 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Aya ya 23, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. 24 anasema, maana Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Ninaona mambo yafuatayo, mwenyekiti. Jambo la kwanza ni yale mazingira ambapo huyu mwanamke anaonekana bado anajaribu kuepuka nuru mpya ambayo inakabiliana naye usoni. Imekuwa ni kama mwandishi anadokeza kama vile imekuwa inang'aa mno, na hivyo anajaribu kuepuka kwamba na giza lililokuwemo ndani yake linamsukuma kuepuka, na hivyo anajaribu kubadilisha hoja. Bwana Yesu amemwambia mambo kadhaa, na sasa anafikisha hatua anatambua kwamba kumbe anajua undani wangu kiasi hiki. Na katika kustuka vile anamwambia wewe ni nabii, halafu anabadilisha hoja. Anabadilishaje hoja? Anamwambia juu ya hoja ambayo ni mjadala kati ya Wayahudi na Wasamaria, mahali pa kuabudia. Bwana anamwambia, sikiliza rafiki, Hoja hapa sio mahali pa kuabudia. Huu moyo Mungu anautafuta.
Ndio, ndio.
Hivyo ni hoja ya nafsi iliyosalimishwa katika Kristo, iliyosalimishwa kwa Mungu. Ndilo hasa lililokuwa lengo la Kristo, na analithibitisha na kusisitiza pale. Mwanamke huyo alikuwa anakubali kusikiliza maneno haya, lakini pamoja na kuepuka kwake, Roho wa Mungu anamgusa. Na hivyo nisome ibara ya kati katika ukurasa ule wa 61 anaposema Yesu anaonyesha kwamba Wasamaria hawakujua walichokuwa wakifanyaje, wakikiabudu. Ibada yao ilikuwa ni mchanganyiko wa Uyahudi na upagani kama tulivyosema hapo awali. Wayahudi walimwabudu Mungu anayejidhihirisha mwenyewe, jambo lingine muhimu sana kwa Wasamaria kulikubali. Ibada ya Mungu wa kweli haifungwi na eneo fulani. Kwa hiyo mjadala unaohusu mahali pa ibada haukuwa muhimu kwa mazungumzo hayo, kwani Mungu ni roho na wale waabudu lazima wafanye hivyo katika roho na katika kweli.
Ndio.
Nimalizie kwa kusema yafuatayo, mwenyekiti.
Na.
Bwana Yesu anamjengea hoja kabla ya kujitambulisha. Hili jambo sijaliona hili hapa kwa mara ya kwanza. Kama tutakumbuka katika Luka sura ya 24 alipotembea baada ya kufufuka kwake, hii ni baadaye. Okay? Alipokuwa anatembea kwenye njia ya kwenda Emau, wale wanafunzi walipokuwa wanazungumza juu ya huzuni yao ya kumpoteza Masihi, hakujidhihirisha kwao.
Yeah.
Anawapeleka kwenye maandiko kwanza, anawatembeza kwenye Torati na manabii, anawafundisha kile ambacho ndio kusudi la Mungu kwao, na ndipo baadaye wakiwa nyumbani pale ndipo anafungua macho yao. Kwa huyu mwanamke naliona lile lile, amezungumza juu ya hoja ya msingi ya namna ya kumwabudu Mungu katika roho, na natumia neno ambalo ni herufi ndogo, roho, yani nafsi, na kweli, ambalo Zaburi katika Zaburi ya 119 aya 142 nasema kweli ni sheria ya Mungu. Sio msisimko tu wa nafsi, lakini hoja inayopelekana na nini Mungu anataka. Na ndipo anamaliza akisema wanaomwabudu wanamwabudu hivi. Ndipo Bwana anafika hatua ya kusema yeye anayenena na wewe ndiye huyo Masihi ambaye unamtarajia. Ninachoguswa nacho kulingana na swali lako ni hiki. Kristo anajidhihirisha kwa kauli hii. Ni mara yake ya kwanza katika vitabu vya Injili kutamka rasmi yeye mwenyewe kwamba ndiye Masihi.
Ndio.
Anajitambulisha kwa mtu wa kiwango cha chini sana.
Yeah.
Yaani ungetamani hili angelisema labda kwa Nikodemo mheshimiwa yule, labda angelisema hili kwa waheshimiwa kule Kana ya Galilaya labda, lakini anajitambulisha kwa mtu huyu mmoja, mama huyu ambaye ni wa chini kabisa.
Mmoja.
Na kutoka kwa huyu mama wa kawaida wa mazingira yanayoweza kufikirika yalikuwa duni, Kristo anafungua, na hapa mlango unakwenda kwa mji mzima wa Samaria. Nitakomea hapo.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri. Nirudi kwako tena Mchungaji Mika. Kama ilivyokuwa kupitia kwa yule mwanamke Msamaria. Wewe hapo unapata hisia gani sasa ukisikia kile kisa cha mwanamke Msamaria? Ni hisia gani ambazo unazipata na unasikiaje unapoona mguso mpana wa ushuhuda wa mtu mmoja? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Sijui hata kama naweza kueleza vizuri zaidi alivyoeleza pastor.
Ndio. Ili asema wewe unajisikiaje?
Ametupeleka mpaka pale. Ametupeleka mpaka pale, na yule mwanamama hata haandikwi kwamba anasemaje,
Ndio.
Yeah.
ila kinachofuata ni kile anachofanya. Ukisoma aya 27 anasema, mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Anasema huku nyuma wanafunzi wake wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ni hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Alafu akaongeza, hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Alafu anasema, basi ngoja niishie hapo, ingawa mfuatiliaji anaweza akatazama. Mwenyekiti, vitu labda viwili vitatu, ingawa kwa kweli kuna mengi ya kuzungumza.
Ndio.
Lakini cha kwanza, kwa kuwa Yesu pamoja na mbinu zote za yule mama kukwepa,
Mm.
maana Yesu alikuwa anaenda hivi, anapeleka hivi, na alipoona sasa kama pastor alivyosema kwamba Yesu anaingia ndani zaidi, akamgeuza kwenda kwenye mjadala wa kidini.
Mm.
Ndio.
Yesu akamwambia, hapana, ni moyo wako ndio unaotafutwa na Bwana.
Mm.
Na hapa tusisahau kweli kwamba Yesu aliona taabu aliyokuwa anapitia huyu mwanamama.
Mm.
Kwa sababu ya hali yake alikuwa ametengwa, alitaka kumpatia uhuru.
Amina.
Amina.
Yesu anapotujia, hata kama anapogusa dhambi zetu tunajisikia kama tunafedheheka kidogo, lakini hana nia ya kutufedhehesha,
Mm. Mm.
Ndio.
ana nia ya kutuweka huru.
Mm.
Na unaona huyu mama mwishowe, baada ya kuwa imefunguka hivi, napenda kwamba Yesu alienda mwenyewe ndipo akazungumza za huyu.
Mm.
Hakuita wanafunzi kaeni hapa ndio akaanza kumwaibisha.
Akaanza
Yesu hana desturi ya kuaibisha, ana desturi tu ya kutafuta kuokoa.
yeah.
Na anasema baada ya kuwa amezungumza na huyu mama hivyo, huyu ndiye Masihi, moyo wa mama uliyeyuka.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Hakumbuki alikuja kuchota maji wala hajampa hata Yesu maji.
Mm.
Anaanza mbio kwenda mjini.
Mm. Mm.
Ndio.
Sasa unajiuliza, alipokuja huku kuchota maji alikuja mwenyewe.
Mm-hmm.
Bila shaka hakubaliki kwenye hii jamii.
Mm-hmm.
Mbona ana ujasiri wa kwenda?
Mm-hmm.
Lakini mara hii hata hakumbuki hiyo.
Mm.
Yeye anaenda. Unaweza ukaona kabisa kwamba Roho wa Mungu amemfunika.
Mm.
Ana mvuto sasa.
Mm.
Na maneno yake si mengi.
Mm.
Enyi wa dhambi, acheni dhambi. Hapana. Njoni mumuone yule mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote.
Mm-hmm.
Haimkini huyo ndiyo Masihi.
Mm-hmm.
Na watu hawaonekani kusema kwenda huko si nini. Kwa hiyo mvuto wa kuwaleta watu kwa Yesu hautegemei na utaalamu wetu wa kusema.
Mm. Mm.
Unategemeana na kazi ya Roho Mtakatifu na mvuto wa Roho kwao.
Mm.
Ndio.
Na ndio maana unaona maneno rahisi yanafanya watu wanakuja, na anasema wengi wakaamini kwa sababu ya maneno yake.
Yes.
Lakini wakamsihi Yesu akae nao.
Naam.
Na alipokaa tena, Yohana anaandika wengi wakasema saa kwamba sasa tunaamini, si kwa sababu tu ya maneno yake ametumia maneno, bali kwa sababu sisi wenyewe tumesikia.
Yeah. Yeah. Mm. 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 Mm-hmm. Tumesikia. Mm. Mm.
Kwa sababu wamesikia. Na ndio maana utaona tunazungumza juu ya ushuhuda wa ni ushahidi wa
Yeah.
Shahidi wa Samaria.
Wasamaria, kwamba hatimaye mwanamke huyu Msamaria mwenyewe aliyekuwa anaonekana kama ametengwa na watu kwa ajili ya hali yake ambayo labda haikuwa nzuri kimaadili, amemkiri Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Na alipokiri huyo kaenda kuita wengine.
Mm.
Wale wengine wa Samaria wamekuja.
Mm.
Nasi tunajua kwamba kazi aliyoifanya Yesu hapa, ambapo karibu kijiji kizima kimeongoka, ndiyo ilikuwa msingi mzuri wa kazi ambayo Filipo anakuja kufanya baadaye, wakati wanafunzi wanapotawanyika, Yesu akiwa ameenda mbinguni, mmoja wa wale mashemasi.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Lakini ukikutana na Yesu,
Mm.
Ndio.
unajua kukutana na Yesu ni akigusa moyoni, akakusaidia uone uhitaji wako, namna unavyomhitaji na ukubali kujisalimisha.
Yeah. Yeah.
Baada ya pale utakuwa kituko tu, utakuwa unakimbia unawaambia watu, utakuwa na woga au nini.
Mm.
Asante sana, asante sana Mchungaji Mika. Mama amekuwa mwinjilisti. Mchungaji Tuvako, tunapohitimisha somo letu, ushahidi wa Samaria ukilinganishwa na wanafunzi wa Yesu, unatufundisha nini katika kipindi chetu hiki cha leo? Unatufundisha nini? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti, ninabarikiwa kuliona somo la juma hili likiniambia kwamba mwanamke huyu mmoja alifanya kile ambacho wanafunzi 12 walishindwa kufanya kwa mji wa Sikari.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Walienda kuchukua mikate, wakarudi na mikate. Yeye anakwenda kuchukua mji na kuuleta kwa Yesu.
Kuleta kwa Yesu.
Na unajua kauli hii ipo kwenye ukurasa 63 kwa mwanamke huyu anawakilisha utendaji kazi wa imani iliyo hai katika Kristo. Kila mwanafunzi wa kweli anazaliwa katika ufalme wa Mungu kama misionari.
Ndio.
Ndicho Kristo anatarajia kwetu, tuwe mashahidi wa Kristo kama Wasamaria.
Asante sana Mchungaji Tuvako, na nikushukuru sana Mchungaji Mika. Mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji, nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi tena katika Katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Ungana nasi tena katika juma lijalo. Mimi ni Fanuel Tanda, kwa naye Mchungaji Robert Tuvako pamoja na Mchungaji Musa Mika, wote hawa ni kutoka katika nyumba ya uchapishaji UPH katika ile idara ya uhariri. Endelea kubarikiwa na nikuombe Mchungaji Mika tufungie kipindi kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya fursa ya kushiriki katika mjadala wa leo. Asante kwa ufunuo wa neno lako. Asante kwa pendo lako Yesu, jinsi ambavyo ulimjali hata mwanamke huyu ambaye hakukubalika kwenye jamii yake. Tusaidie Baba kuona kwamba unatujali haidhuru tuko kwenye mazingira gani.
Amina.
Tusaidie pia kujua kwamba wewe unatutakia mema, wala huna baya lolote unaotaka. Unataka amani yetu, furaha yetu na wokovu wetu.
Amina.
Tusaidie kuwa tayari kujisalimisha kwako, sisi tuliojadili na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili somo la leo litusaidie kupata uhuru unaotokana na kukuruhusu kutawala maisha yetu na kuandaliwa kwa ajili ya umilele, lakini zaidi kuwa wamishonari kama yule mama, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amen.